TZ, usisahau kusubscribe.
Mimi niliwaambia ujamaa huyu wampeleke Mirembe mapema. Nilishauri sana mapema mno kwamba jamani, huyu apelekwe Mirembe, huyu anatumiwa, huyu sio bure. Kwa sababu gani? Hakuna chizi ambaye anaangalia viongozi tu wa serikali ndo anawatukana, viongozi wa serikali tu ndo anawadhalilisha. Huyu ilikuwa inabidi achukuliwe hatua mapema sana huyu. Kama ni chizi aende Mirembe. Hayo mawazo nilikuwa nimeshatoa kwa sababu mimi najua. Na serikali ikizidi kumfumbia macho huyu watamtumia zaidi ya hapo, atazalilisha watu. Yani atazalilisha watu, atakuwa anatukana hivyo hivyo. Hebu angalia kitu alicho vitu alikuwa anaviongea jana. Nonsense. Nonsense. Aweza akamtukana kiongozi wa nchi namna vile. Nonsense. Yani ni bora tu apelekwe Mirembe mapema kabisa, achukuliwe hatua, apelekwe Mirembe. Akikaa Mirembe huyu, akikaa na machizi wenzake huko watampiga mingumi sana. Wakimpiga mangumi ya kutosha, huyu atakuwa mzima. Kwa sababu mimi niliwaambia tu kama na kwanza, maswali ya kujiuliza. Analipa vipi nyumba? Hela ya bando anatoa wapi? Au watoto wake unaona kabisa mtoto amenenepa, huyo mtoto hapo nyuma, hebu angalia matusi ambayo anatukanwa mbele huyo mtoto hapo nyuma. Anamkosea huyo mtoto. Mtoto anakuwa, kumbukumbu hizo za video zinabaki. Kesho mtoto atakuja kuwa mtu mzima. Kama ni chizi, watu wa karibu kwa nini wasingemwahi mapema kumpeleka huyo mtoto, kumpeleka hospitali? Huyo mtoto kesho atakuja kuweka sura yake wapi? Tena ni binti, mtoto wa kike. Basi bora yeye na mke wake ni watu wazima, tunaona sasa basi wanafanya kwa makusudi kwa sababu ni machizi labda. Huyo mtoto kesho na kesho kutwa anakatokuwa na maumivu makubwa sana ya kile ambacho baba yake amechokifanya leo. Kwa hiyo huyu anatoa wapi bando? Analipa vipi kodi ya nyumba? Anaijua Instagram? Au ndo machizi mambo leo kwamba ni machizi wa kisasa sasa, ambao machizi ambao wako very smart, machizi wa AI ambao yani wanajua viongozi, wanajua kudhalilisha watu, viongozi wa dini, wanajua kudhalilisha imani za watu, machizi ambao wanamiliki simu, wanajua Instagram, wanajua kuupload, anaweka mpaka Insta story. Afu mnamuita chizi. Achukuliwe tu hatua. Sisi kama wananchi tunatoa mawazo yetu. Achukuliwe hatua. Kama ni chizi apelekwe Mirembe. Apelekwe tu Mirembe kama ni chizi. Na kama ni mzima achukuliwe hatua ili azidi kuwa mfano kwa wengine, kwa sababu kuna watu tayari hapa hivi wana adapt hichi kitu. Video ni kumbukumbu.